Mkutano wa hadhara, wananchi wa kata ya Mbugani hapa manispaa ya Tabora wanautumia mkutano huu kupaza sauti zao, wanaeleza kero ambazo zimekuwa zikiwakabili katika maeneo yao.
Ambao tuliungana ukawa mtaa mmoja kwa ajili ya zoezi la upimaji wa ardhi. Walichangishwa fedha zikawekwa kwenye akaunti zikafungwa, na mpaka leo hawajapimiwa, ni miaka 4 sasa.
Madarasa tu yamechakaa, mratibu shahidi. Shule ya Rufita tumeishiwa madarasa, waliozeeka wamezeeka nayo.
Swala la barabara uliolisemea imekuwa changamoto. Siku moja nimelipa watu pale kwenye ofisi ile pale hela ya karanga, lakini saa 1:30 walivamiwa pale na wakanyang'anywa pesa zao. Kukosa taa kwenye barabara imekuwa njaa. Sasa kama imeshindikana barabara kupata alami, tuwekewe mataa ili tupate usalama.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kinaona mikutano hii ya hadhara ambayo inafanyika sasa ingetumika kwa serikali za kuanzia kata, vijiji na vitongoji ili wananchi waweze kusomea mapato na matumizi.
Ndio maana leo katika mkoa wetu wa Tabora tunapata fedha nyingi, na jimbo hili katika sekta ya elimu tu tumepokea jumla ya bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Mji wetu huu, jimbo hili limekuwa na miradi mingi sana ya maendeleo ambayo inatekelezeka. Ndugu zangu, hayafanyiki haya mambo kwa urahisi, yanafanyika kwa mipango, yanafanyika kwa viongozi wenu kujitoa.
Manispaa Tabora ina jumla ya kata zipatazo 29 na kata ya Mbugani imekuwa ni kata ya kwanza kabisa kuwasomea wananchi mapato na matumizi, hasa katika fedha ambazo zimeletwa na Rais Dr. Samia Hassan Suluhu.
Shule ya msingi Miemba, ujenzi wa vyumba vya madarasa 14, madarasa ya mfano ya awali vyumba viwili, jengo la utawala na matundu 12 ya vyoo. Pesa yake ni kiasi cha shilingi milioni 561.
Kama kukuja zikija barabara hela unaishia kule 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 mjini. Baba, unayo kauli ya kusema tena, kusema wewe ni msomi, ni daktari mwenezi, tunaomba na sisi tupatiwe barabara, ikiwezekana mtembelee mkurugenzi aangalie kwenye jicho la pekee, na sisi ni Watanzania, tunayo haki sawa.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Azam TV, burudani kwa wote.